Nilikueleza kuwa nitamuokoa.
Saka, uko sawa?
Eh, mimi niko sawa.
Uko sawa? Shushuke basi. Ha?
Mimi sishuki kwa anko. Anko mimi siendi.
Chisaka shuka bwana.
Mimi sishuki bwana. Alafu pale kulikuwa na msichana mwingine mweusi. Nywele yake ni nyoka.
Eh. Mambo vipi guys, this is Raf and welcome again to the Raf Show ama the Raf Official. So natumai mko sawa, mko fresh. Manze, if you are new to this channel, make sure that you subscribe, you like the video, you share also. Make sure that when you are hapo hivyo marafiki zako waweze kuona pia. Okay, these are things that are happening na okay, sikizeni watu wengine pia. Okay, obvious kuna wenye wanaongea lakini itakapowafikia ndo watajua kwamba ni ukweli. So guys, mnajua chenye inaendelea. Chisaka sijampata, nimekuwa niki okay, nilienda street by the way. Nikasema acha tu nifanye juu since nikakosa couples juu nilikuwa nangoja Mtume Aziz kuja niambie when tunatoka kwenda kutafuta Chisaka, maanake aliniambia siwezi enda peke yangu, those people are dangerous. So nikasema acha ni ule cameraman wenye Chisaka sijui alichukua kwa plot yao kule, nikuja naye tuweze kufanya hii update kidogo, ni hata kama ni ya 2 minutes niwaambie manze hatujapata Chisaka, Mtume Aziz pia hajakuja, sijui nini inaendelea yani, I don't know. Maji yenye nilipewa yenye okay, hii sikupewa, Mtume Aziz hajanipea maji bado. Haya ni yale maji ya chumvi yenye nilikuwa nayo, yenye nilikuwa namwaga but haifanyi kazi bado, still niko nayo, siwezi itupa. Naiaminia inaweza nisaidia mahali. I'm still waiting for Mtume Aziz atakapotokea, mambo itakuwa fresh. Manze guys, keep us in prayers. Unajua kila kitu ni prayer, na mistake ili happen haitawahi happen tena. Ile mistake ili happen yenye Chisaka akachukuliwa haitawahi happen, and I'm really sorry guys. I'm also si feel vizuri vile Chisaka ameenda. And unajua sisi we really value our fans. Fans wetu tunawapenda sana, ndio maana tulikuwa tunapea yule jamaa chance ya kuongea aweze kutuambia yeye ni nani na nini anataka. Of course hatuna cameraman. Yeah, so manze mimi siwezi ka take your support for granted. Support mnatupea manze, hapa penye tumefika manze, we are tumebakisha tuseme tu tuko 7000, tushafika 7000 subscribers kwa hii channel. Make sure kule kwingine tunaenda kufika 33,000 subscribers. Make sure hapa manze tufike 10,000 subscribers. Wale watu wa The Raf Show manze, team The Raf, make sure you subscribe, you like the video. Manze mimi sina mengi, ila nitaka tu niwaambie tu mzidi kutuombea tuweze kupata Chisaka na tuweze ku Kai Chisaka.
Hmm?
Mtume Aziz,
Ndiyo.
kwani umetoa Chisaka wapi?
Nilikueleza kuwa nitamuokoa.
Mtume Aziz, ulikuwa umesema utanikujia tuende na yeye. Kwani
Sikutaka kuhatarisha maisha yako. Ndio maana nilijipeleka mimi mwenyewe.
asante Mtume Aziz kwa kuleta Chisaka. Chisaka, uko sawa?
Eh, mimi niko sawa.
Uko sawa? Shushuke basi. Ha?
Mimi sishuki kwa anko. Anko mimi siendi.
Chisaka shuka bwana.
Mimi sishuki bwana.
Uko lakini si uko sawa?
Niko sawa lakini sishuki. Anko nibebe.
Okay.
Anko ambia Rafa toke hapa sisi tuende.
Mnaenda wapi sasa?
Mimi leo naenda na Mtume Aziz.
Si umeshaokolewa sasa.
Unataka nishuke, unataka nishuke tena nichukuliwe hapa hivi? Mimi sishuki. Kwanza na wako hapa tizi mawe ni hao watu. Ndio hawa. Ndio hawa wako hapa.
Mtume Aziz, what happened? Mimi sielewi. Mimi
Sadik ameshafika humu.
Amefi
Ndio maana sikuwa nataka nihatarishe maisha yako.
Sadik amefika.
Ndiyo.
Ai, na mumeokoa aje Chisaka kama Sadik amefika?
Wewe unaongea mingi Rafa, acha kuongea mingi.
Bila support ya bila mimi ningekuja hata mimi nikusaidie Mtume Aziz.
Nilikuwa na uwezo wa kufika pahali Chisaka alikuwa kabla yeye afike.
Alafu mimi sishuki. Mimi vitu nimeona huko hata sitaki kushuka. Sitaki hata kutembea. In fact leo tunaenda na Aziz mbinguni. Aziz buruka twende.
Unataka kwenda wapi? Sasa
Aziz buruka twende. Mimi ardhi sikanyagi. Ardhi yangu sikanyagi. Sikanyagi.
shuka Chisaka tu.
Ndio nichukuliwe, sishuki. Mimi sikanyagi chini. Tuna
Si ushaokolewa, enda kwa nyumba.
anko twende. Anko twende, twende. Anko. Mimi sishuki Rafu. We enda tu.
Si unasikia Sadika amefika. Sasa ukienda tena unataka kwenda wapi na Mtume Aziz?
Sijaisikia hii tamu ya Mtume Aziz bwana. Imekuwa siku mingi bana kama sijawahi bebwa bana na Mtume Aziz.
Uko sawa?
Eh? Sawa, lakini Rafu mimi niko na wasiwasi bana. Hao watu wanaweza kuja masaa yote. Mimi niko na wasiwasi. Lakini wewe
Vile umesikia Sadik amefika. Sasa tuko na vita kuu mbele yetu na inafaa tujitayarishe.
Mtume Aziz, sisi tuko tayari. Ushaleta Chisaka, tunakushukuru sana vile umemuokoa. Azee.
Alafu unasema uko tayari. Wewe unajua vitu nimeona. Mimi hata huku nashuku tu.
Kwani umeona nini huko?
Hata hizi mawe mimi nazishuku bwana. Mimi sasa siamini mtu.
Umeona?
Mweleze
Si nieleze basi. Mtume Aziz amesema unieleze chenye umeona.
Nafaa tutoke tu hapa tuende tujifungie kwa nyumba huko hata kama ni miaka miezi mingi tusitoke nje. Mimi chenye nimeona huko mimi sirudi. Wallahi sikudanganyi, siwezi nikakudanganya.
Umeona?
That's why sikuwa nataka kushuka kwa mgongo ya Mtume Aziz.
Kwani kumekuwa
Juu mimi vitu zenye nimeona yenyewe yaani niko too shocked. Hata sijui nikuelezee aje Raf.
nini hizo umeona?
Sijui pia hata sijui hata nikuelezee aje.
Mimi si kwani
Ukisikia Mtume Aziz anakuambia vita ni kali, yenyewe Raf vita ni kali. Hiyo vita hii vita inataka tu mapanga na mashoka juu wale watu
Kuna nini?
wale hata si maji ya wale si wa kumwagia maji ya chumvi.
Si mniambie chenye umeona, at least tukue nikiwa aware chenye
Wale inafuata tunatafuta wanajeshi tunaenda nayo huko KDF na mabunduki.
sawa. Si ni nini sasa hiyo kama ni KDF basi tutaenda tutafute. Kwa ni nini?
Watu wanaongea lugha ieleweki Raf. Wanaongea lugha hata hujui wanasema nini. Hujui wanasema nini. Alafu pale kulikuwa na msichana mwingine mweusi. Nywele yake ni nyoka kwa kichwa.
Nywele ni nyoka.
Nywele ni nyoka na ni mweusi. Wacha venye sisi tuko na nywele.
Aje. Nywele inakuwaje nyoka?
Yake ni nyoka kwa kichwa.
Sasa kama nywele ni nyoka si hiyo
huyo ni mtoto wa Sadik mkubwa
huyo mwenye ako na nyoka kwa
na wako wawili,
Kwambia. Sasa Rafu huko ni kubaya. Juu how comes mtu anashuka nyoka? Unashukaje nyoka badala ushuke nywele?
Kai. Nimeanza kuogopa bwana.
Alafu wananiongelesha lugha sijui. Wanaongea sijui ni ile sijui niseme ni lugha gani sielewi. Wanaongea vitu zenye sielewi.
Nikuulize, walikuwa hapo wote au wote walikuwa na nywele ya nyoka kama
Kulikuwa na mwingine ako na kichwa nusu. Venye unaweza kata hapa hivi. Ndani inaonekana.
Ai. Bana hizi vitu. Sasa wewe ulikuwa na ni kama uko naota.
Si kuota. Mtume Aziz ndio huyu atakwambia, atakuthibitishia. Maybe naweza sema nadanganya ama naota. Hapana, Mtume Aziz ndio huyu atakuthibitishia. Mtu ako na kichwa nusu. Mwingine nywele kwa nyoka kwa kichwa. Ni kama
Raf na Chisaka.
Ah, Mtume Aziz.
Nahitaji sana muwe na imani kuu Kwa sababu vita tunayo mbeleni hapa si vita tu la kawaida.
Nakuelewa.
Alivyosema Chisaka, Sadik ako na watu wafuasi wengine si hata binadamu.
Hapo unasikia? Mtu kichwa nusu, mtu ako na kichwa nusu.
Aje.
Ndio maana nakueleza, nahitaji imani sana pambana nao na maombi pia.
Sawa Mtume Aziz. Nimekusikia vizuri sana.
Sasa si mmemalizana Mtume Aziz, mimi naenda naye, mimi huko sibaki.
Unaenda naye wapi?
Mimi huko sibaki.
So, unajua Mtume Aziz akona kazi mingi ya kufanya.
Hiyo kazi tunaenda tu na yeye. Mimi huko sibaki. Hii dunia wacha mubaki naye, mubaki salama na hii dunia.
Mtume Aziz amesema kuna vita kubwa inakuja hapa mbele. Amesema tukuwe na imani, amesema tuombe, tuzidishe kuomba.
Mimi wacha enda nifiche huko. Enda nifiche huko. Hii vita hata si ya kiroho.
Wewe usianze hivyo. Kichapo utapata, utapiga kichapo yenye uta.
Wakati niko na Mtume Aziz niko safe bwana. We jana we una kirere unaniacha nyumba bwana na unajua ule sifani.
Mimi sikuwa aware.
So we baki tu.
Kaeni mkijua Sadik amekasirika pia, kwa kuwa alijua atapata ujumbe kutoka kwa Chisaka pahali bradhake alizikwa, na mnavyojua amepata kanishamuokoa Chisaka.
Lakini hata ningekuja singesema, hata singeongea heri hata wanikate mdomo.
Mtume Aziz, kuna swali. Unamaanisha wakati ulikuwa unachukua Chisaka, Sadik hakuwa amefika.
Ndiyo, alikuwa njiani,
Kwa hivyo kumaanisha vile tuko hapa Sadik ashafika kule.
ndiyo ashafika.
Sasa hiyo watatutrace mpaka penye tuko.
Mkae kwa makini sana,
Sasa hii tutafanya aje Chisaka? Lakini kwa manyumba zetu hawawezi fika.
hawajui kwa sasa,
Hata sijui niende wapi sasa.
ila tu kwa Chisaka
Unasikia?
ndio inajulikana.
Wanajua?
Mimi hata huko siendi. Kwangu hata siendi, wacha ikae hivyo.
We?
Wacha wakae huko ndani, huko siendi.
Chisaka basi hapo hufai kukaa.
Niende tena wanishike.
Lakini usijali, si tukitoka hapa tunaenda tu kwangu. Hauendi na Mtume Aziz.
Mimi naenda na Mtume Aziz. Ukinihitaji nipigie simu. Ukinihitaji nipigie simu nitaambia Mtume Aziz anirudishe.
Msilale pamoja,
Kwa nini?
mnaweza fuatwa hadi mpatikane.
Kumaanisha Mtume Aziz ni vile Chisaka ameenda kule ni rahisi wao kumpata Chisaka.
Ndiyo.
Au umewekwa kitu bwana. Jana.
Siwezi jua juu mimi nilijipata kwa kama nimefaint.
Ukitoka hapa enda uoge vizuri, utoe hizi nguo, uvae zingine, labda kuna kitu ameweka kwa hizi nguo. Mimi hata saizi naweza kuruhusu tu uende tu na Mtume Aziz sasa. Sasa hivi nikitembea na wewe ni kama Watakama hapa. Sitaki tena wakuchukue.
Sasa basi Mtume Aziz tuende naye.
Hilo halitawezekana.
Mbona tena?
Unahitaji kupumzika.
Sasa wewe umeanza gani hizo tena? Sasa
Vitu ambavyo umeona si la kawaida,
ndio, lakini
na ni mara yako ya kwanza kuziona.
huko ni jehanamu. Place nimekuwa ni kama tu jehanamu. Sababu mtu anawezaje kaa kwa moto? Mtu anawasha moto anawezaje kaa kwa moto kama si shetani?
Tukaa kwa moto.
Moto inawaka lakini haiwaki. Ndio inawaka lakini ni kama si moto na ni moto. Na mtu amekaa ndani. Hii inawezekana kweli? Hao si watu wa kupigana hivi hivi rafu. Natoka maombi kali kali. Kama hujui kuomba, uwezani na hao watu. So mimi nataka tu niende na Mtume Aziz anifunze kuomba. Nirudi nikiwa mkali. Sasa hiyo moto niende nizime. Mtume Aziz anifunze tu kuomba. Nirudi kama mimi ni fire. Sasa ndo tuone hiyo fire yao hiyo kama itawezana na fire yangu.
Saka, I think sikiza chenye Mtume Aziz amesema, unafaa kwenda kupumzika.
Wapi?
Twende sehemu hiyo utaenda upumzike, uoge, ukule, upumzike.
Mtume Aziz aenda nifunze kuomba tu.
Kwa sababu
Nataka kurudi nikiwa fire.
Mtume Aziz, sasa kwa hii vita saizi vile umesema Sadika ashafika.
Hao wameniweza.
Hatujui sasa tutajiandaa kivipi, maanake saizi inafaa tujiandae kwa anything yenye ita happen. Anytime panaweza tokea shida.
Ndio inafaa tujiandae, lakini lazima tukae kimya ili tujue wanapangaje aje na mambo zao.
Okay. Nimekusikiza Mtume Aziz. Tutajipanga kimaombi.
Na nikirudi nitawaletea maji matakatifu.
Yes, asante Mtume Aziz. Hayo ndo maji tulikuwa nataka. Maanake haya niko nayo. Vile nimesikia Chisaka ameelezea, sioni kama itasaidia. Chisaka, tufanye aje?
Mimi hata sijui niende. Mimi hakuna penye naenda. Mimi nakwambia mimi siendi mahali, mimi naenda na Mtume Aziz. Hakuna penye mimi naenda. Ama pia unataka ushikiwe kupelekwe huko ndio ujione mwenyewe.
Mimi sitaki kushikwa, sitaki mambo na kwenda huko. Mimi haja yangu ni tuwamalize warudi huko penye wametoka au kina Sadik.
Hao watu wako na njaa sana na damu ya watu. Wako na kiu. Ni kama wamekuja sasa kuanza operation ya kukunywa damu za watu. Hao watu. So inafaa ujichunge. Juu hao nao wanakumaliza tu hapo hapo. Kama nimefika jehanamu leo.
Lakini we thank God umepatikana.
Thank God, manake nimekuwa na stress. Nashindwa nitakutafuta wapi. Nilienda kwa nyumba yako vile vile.
Lakini mimi nashindwa mbona walikuwa wanasema kuna nini nilikuwa nasikia ati wakisema ati huyu tusimuue kwanza. Sasa sijui mimi mbona walikuwa wanataka kuniua, lakini wengine walikuwa wanakufa.
Kulikuwa na wengine?
Sikuwa peke yangu.
Walikuwa wanataka ujumbe kutoka kwako. Na ujumbe huo ni kuwa wapi tulizika brother yake Sadik Sultana. Kwa sasa sifai niwe hapa kwa sasa hivi, lakini nitarudi